Na hii ni taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubaki kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. A. Wakuu wa mkoa wapya. Wa kwanza kabisa ni Nurdin Hassan Babu. Ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa mkuu wa wilaya Longido mkoa wa Arusha. Wa pili ni Fatma Abubakari Mwasa, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Watatu ni Halima Omar Dengego, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Wa nne ni Dr. Raphael Masunga Chegeni, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Na watano ni Peter Joseph Serukamba, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Na wa sita ni Kanali Ahmed Abbas Ahmed, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Na wa saba alikuwa ni Kanali Laban Elias Thomas, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Awali alikuwa ni mkuu wa wilaya wa Nyasa mkoa wa Ruvuma. Lakini wa nane ni Albert John Chalamila, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Dr. Yahaya Ismail Nawanda, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa mkuu wa mkoa wa wilaya ya Tabora. Lakini pia B yake tuna wale waliohamishwa vituo vya kazi. Wa kwanza kabisa ni Anton John Mtaka, huyu amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini alikuwa mkuu wa mkoa Dodoma. Na wa pili ni Queen Cuthbert Sendiga, amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Na watatu ni Waziri Kindamba, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Na wanne ni Martin Leuben Sigela, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Na watano ni Omari Tebweta Mgumba, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Kuna wasita ni Adam Kigoma Malima, amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Na wasaba wa mwisho ni Rosemary Staki Senyamule, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Lakini kundi C, hawa ambao wameendelea na vituo vyao vya kazi. Wa kwanza ni Amos Gabriel Makala, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wa pili ni John Vanei Mongella, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia watatu ni Mwanamvua Hoza Mlindoko, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Wa nne ni Charles Makongoro Nyerere, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Na watano ni Zainabu Rajabu Telaki, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Na wa sita ni Juma Zuberi Homera, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na wa saba ni Tobias Emery Andengenye, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Wa nane ni Sofia Edward Mjema, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Na wa tisa ni Barozi Batrida Salha Buriani, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na wa mwisho kabisa ni Abubakar Musa Kunenge, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Na taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 Agosti mwaka 2022. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu ili upate updates mbalimbali kutoka hapa Udambwi Media. Karibu na asante.